Hi, naitwa Dalvin na ni kati ya viongozi hapa 100Fold Publishing na nina swali kwa ajili yako. Je, umewahi kukosa rasilimali za Kikristo zilizo imara kibiblia katika lugha ya roho yako Kiswahili, ambazo zinaimarisha imani yako lakini kulijenga kanisa lako? Hapa 100Fold Publishing tuko ili kulikabili tatizo hili. Sisi ni kampuni ya uchapishaji wa vitabu vya Kikristo na lengo letu ni kuimarisha kanisa na waumini wake kwa kufanya neno la Mungu na kazi yake zijulikane kwa ulimwengu wote unaoongea lugha ya Kiswahili. Tunashirikiana na wachapishaji wa kimataifa kama Desiring God na Nine Marks na Ligonier, na tunachagua rasilimali walizonazo kwa Kiingereza na kuzitafsiri, kuzileta kwenye lugha yetu ya Kiswahili ili zifikiwe na watu wengi zaidi. Ukweli ni kwamba waumini na wachungaji wengi katika ulimwengu wa Kiswahili wanakumbwa na changamoto ya kukosa rasilimali zilizo imara kibiblia. Hii ndiyo sababu ya uwepo wetu 100Fold Publishing, kulijaza hili pengo na kulipatia kanisa rasilimali zitakazojenga jamii zenye afya na uhai wa kiroho. Mwaka huu tuna furaha ya kutangaza uzinduzi wa mfululizo wa vitabu vitakavyokutia moyo na kuhamasisha waumini kuishi kwa uaminifu katika kila eneo la maisha. Mfululizo huu unaitwa mfululizo wa kujenga makanisa yenye afya. Rasilimali hizi zinafanyiwa maboresho mara kwa mara na zimeundwa kukufikia pale ulipo katika safari yako ya imani. Na sio hivyo tu, lakini hata sasa hivi ukienda kwenye tovuti yetu 100foldpublishing.com utakuta makala na utakuta miada, ibada ya kila siku ambazo unaweza kusoma asubuhi au usiku kwa dakika 2 au 3. Vuta picha hii, wachungaji wakijazwa na mafundisho yenye hekima, makanisa yakistawi kwa mafundisho yenye afya na waumini wakiimarishwa katika imani yao. Hii ndiyo dhamira tunayoikimbilia hapa 100Fold Publishing. Na hayo siyo yote, mwishoni wa mwaka huu tuna mpango wa kuwa na conference ya wachungaji, mkutano wa wachungaji. Utakuwa ni wakati wa kuwajenga, kuwahamasisha na kuwapa fursa ya kushirikiana viongozi wa kanisa. Endelea kufuatilia maelezo zaidi jinsi unavyoweza kuwa sehemu ya tukio hili la kusisimua. Kwa pamoja tunaweza kujenga jamii ambapo neno la Mungu litafikia kila pembe ya ulimwengu wa Kiswahili, likiwabadilisha watu na makanisa kwa vizazi vingi vijavyo. Je, utajiunga nasi? Na kama wewe ni kati ya watu ambao umekumbana na hili tatizo au Mungu ameweka moyoni mwako hii dhamira yetu, basi tufuate katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, na uendelee kurishwa na kukuzwa kiroho. Karibu.